Usichukulie poa.
Hii ni hashtag usichukulie poa kutokea official zungu underscore ya leo. Si ya kuchukulia poa kwa sababu tunapiga story kuhusiana na sehemu ambayo watoto wanazaliwa wakiwa wanawake alafu baadaye wanakuja kuwa wanaume. Najua inakushangaza ila tega sikio na macho ufumbue. Katika mji wa Las Salmas huko Jamhuri ya Dominika kuna kijiji kimoja chenye hali ya kushangaza ambacho watoto wa kiume huzaliwa wakiwa na jinsia ya kike pia kama ilivyo kwa mtoto wa kike. Yaani unaambiwa kwamba hapa mtoto wa kike anazaliwa akiwa na jinsia ya kike na wa kiume pia naye anazaliwa akiwa na jinsia ya kike, na jinsia ya kiume inaanza kuja baadaye akifikisha umri wa balehe kuanzia miaka 12 ndio anapata jinsia ya kiume, na hii hali ilianza kutokea miaka 1970. Las Salmas ni mji mdogo ulioko Barahona, Jamhuri ya Dominika. Huko zamani kulikuwa na hali ya ajabu ambapo asilimia kubwa watoto walipozaliwa walikuwa hawajulikani kama ni watoto wa kiume au wa kike. Hadi walipofikisha umri wa kubalehe kuanzia miaka 12 ndio jinsia hujulikana. Mtoto anapozaliwa huonekana kuwa na jinsia ya kike hata kama ni wa kiume. Kama mtoto huyo ni wa kiume, basi unaambiwa jinsia yake itaanza kuonekana akifikisha umri wa miaka 12 wakati wa balehe. Na kama ni mtoto wa kike basi hataonyesha mabadiliko hayo. Watoto wengi huwa walipewa majina mawili mawili, la kike au la kiume, ili akifikisha miaka hiyo abaki na jina moja. Yaani hapa mtoto akifikisha miaka 12 ndo anajulikana ni wa kike ama wa kiume. Kwa hiyo mtoto akizaliwa wanamuita Asha pamoja na Juma, ili akifikisha miaka 12 kama ni wa kike atachagua jina moja la Asha, na kama ni wa kiume ataitwa Juma. Wataalamu wanasema hii hali ya kibiolojia ambayo ipo katika kijiji hicho tangu miaka mingi iliyopita ni nadra sana kutokea na husababishwa na enzymes 5D Reductase inayokosekana kwa kijusi kilichotungwa tumboni. Hii inazuia uzalishaji wa homoni za kiume na wakati mtoto yuko tumboni, hivyo kusababisha mtoto akizaliwa asijulikane ni wa jinsia gani hadi atakapofikisha umri wa takriban miaka 12. Wanawake wengi wa kijiji hiki walizaa watoto wa aina hii. Inaelezwa pia hata kwa baadhi ya watu wazima huonekana na homoni tofauti. Unaweza kumwona mtu mzima ni mwanaume lakini sura yake ni ya kike na kadhalika. Wengi mabadiliko ya jinsia zao hutokea wakiwa wakubwa tayari, tofauti na kawaida kuwa mabadiliko ya jinsia huundwa kabla ya mtoto kuzaliwa. Kufuatia hali hii, wanawake waliwapa majina mawili mawili watoto wao. Kwa mfano, mtoto anaweza kuitwa Mariam na Ibrahimu. Akifikisha umri huo na kujulikana jinsia gani, basi atapewa jina moja kati ya hayo. Joanna ni binti wa miaka 29. Yeye ni mmoja wa vijana wengi huko ambao walikuwa wasichana hapo awali. Of course sasa hivi ni mwanaume. Anasema mwanaye alikuwa akiitwa Fetilisia kabla ya kugundulika kwamba ni wa kiume. Akinukuliwa anasema kwamba nakumbuka nilikuwa nikivaa mavazi mekundu ya kike, hawakujua mimi ni jinsia gani. Sikuwahi kupenda kuvaa kama msichana. Hali ya ajabu wasichana kubadilika na kuwa wavulana ilianza kuvuma miaka 1970 na hata wataalamu waliposafiri hadi Dominika waligundua ni kweli. Japo ni hali ya kibiolojia, lakini ni nadra sana ikitokea na haipo kwingine kokote duniani. Watoto wa aina hii kitaalamu wana jina lao, wanaita Pseudohermaphrodites. Hii ni story kutokea Jamhuri ya Dominika, mji ambao mtoto anatambulika jinsia akifikisha miaka 12, mji ambao mtoto akizaliwa anaitwa majina mawili mawili. Hii ni hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.